Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde kuhusiana na robo fainali klabu bingwa, kumekuwa na tunasema kwamba watu walisubiri kwa hamu sana kuhusiana kwamba kujua kwamba ni timu gani itakutana na timu gani kwenye hatua hii ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, na kwa asilimia kubwa sana ambavyo timu nyingi sana kwa naweza kusema kwamba kwa kila timu kwa asilimia 85 au 90 kuna uwezekano mkubwa sana wa timu hizo kufesi, yani kukutana uso kwa uso kutokana na historia background katika timu hizi kufikia katika hatua hii ya robo fainali, na baadhi ya timu hizo zimekuwa zikikutana mara kwa mara, na huenda kwa asilimia kubwa kama tunavyojua misimu mingine ambayo imepita Simba amekutana mara nyingi zaidi na Al Ahly. Kwa hiyo huenda kipindi hiki au quarter final hii Al Ahly na Simba wasikutane, na badala yake Simba atapokea mgeni ambaye ni Mamelodi Sundowns ambao hawajai kukutana katika mchuano huu wa robo finali miaka ya hivi karibuni ukilinganisha Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo maafisa ambao watafanya draw hiyo si rahisi kufanya kurudia, kwamba kwa sababu Al Ahly na Mamelodi Sundowns wamekuwa wamekutana mara nyingi sana, na tumeona Mamelodi wameweza kumfunga sana Al Ahly. Kwa hiyo si rahisi wakafanya draw ambayo tayari wamekuwa wakikutana. Kwa hiyo watahitaji kuona challenge mpya, na kama tunavyojua katika Simba au klabu ya Simba ina uwezekano wa kukutana na Mamelodi Sundowns na timu nyingine ni Petro Luanda na TP Mazembe. Kwa hiyo kwa Simba naweza kusema kwamba uwezekano mkubwa ni wa kukutana na Mamelodi Sundowns ndo asilimia 85 au 90, na hii imekadiriwa na CAF kuonekana kwamba wawili hawa kutokukutana mara nyingi. Na Yanga pia kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na ASEC Mimosa, na ukilinganisha kwamba Yanga na ASEC Mimosa baada ya kukutana mara baada ya au miaka hii ya karibuni hususan kwenye klabu bingwa na shirikisho pia tumeona Yanga ameshakutana na ASEC Mimosa, lakini si mara nyingi zaidi. Kwa hiyo Yanga wana uwezekano wa kukutana na ASEC Mimosa, na TP Mazembe wenyewe wana uwezo wa kukutana na Petro Luanda na Esperance Tunis. Naweza kusema kwamba hii tena naweza kusema kwamba ni uwezekano mkubwa sana kukutana na Al Ahly. Na mara nyingi sana wanaofanya draw huwa wanaangalia miaka hivi karibuni timu hizi zimekutana mara ngapi au zimekutana ni mara zaidi, au kwamba kuna timu gani ambayo hawajai kukutana kwenye michuano hii kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo hata wenyewe huwa wanatumia hivyo. Kama ukitaka kuthibitisha hilo, hebu fikiri au fanya tafiti au fanya research ndogo tu katika michuano hususan katika robo finali ikihusisha klabu bingwa pamoja na hili la shirikisho. We fuatilia vizuri, fanya research kwenye mituano mingine ambayo ishawahi kufanyika, ndio utagundua kwamba ni nini ambacho nakimaanisha na nachokimaanisha kwamba kina uhalisia gani na kina ukweli gani na ni kwa namna gani naweza kusema kwamba Simba watakutana na Mamelodi, kwa sababu Simba kwenye michuano hii mara nyingi sana amekuwa akihusishwa, labda wanaweza kukutana na Mamelodi. Kwa hiyo huenda hii itakuwa nafasi au itakuwa mara ya kwanza kabisa kwa miaka hivi karibuni kuona Simba Sport Club akikutana na Mamelodi Sundowns, Young African kukutana na ASEC Mimosa, TP Mazembe kukutana na Petro de Luanda na Esperance de Tunis watakutana na Al Ahly. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mtoano wenye tunasema kwamba wenye upinzani mkubwa sana, kwa sababu ni hatua ambayo kila timu inahitaji kusonga mbele kwenye mkutano mwingine wa nusu fainali. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni mtoano ambao naweza kusema kwamba utakuwa na upinzani mkubwa sana ukilinganisha kila timu ina ile morali.